TBConline kama kawaida tunakutana katika magazeti yetu tukiangalia vichwa vya magazeti ambavyo vimeandikwa katika kurasa za kwanza lakini pia kurasa za mwisho. Mimi naitwa Anuari Mkama na hii leo ikiwa ni siku ya tano tokea tuingie mwezi wa tisa, tuangalie yale ambayo yameandikwa katika magazeti ambayo pengine unataka kufahamu. Labda nianze hii leo na gazeti la Kiingereza la The Echo ambalo linajiita lenyewe The Voice of the True Facts, yani ni sauti ya ukweli na uhakika. Katika ukurasa wake wa kwanza wanasema JPM anasema mnashindwa wapi? Ndio ukurasa wa kwanza ni kauli ya JPM anasema mnashindwa wapi, na habari picha ikimuonesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa na mbunge, lakini pia ni mmoja kati ya kamati ya swala zima la miundombinu ya bunge, huyu si mwingine bali ni Charles Kitwanga, wakiongea kwa pamoja hapo baada ya bila shaka kuhitimishwa kwa mkutano wa mashauriano wa mwaka kati ya wakandarasi baina ya wadau wa sekta ya ujenzi ambapo ni wakandarasi wasanifu wa majengo lakini pia wahandisi uliofanyika hapo jana. Na ukiangalia hapa ndege ya ATCL ipo huru kuruka mbali zaidi, hiyo ni habari nyingine. Lakini pia habari ya chini hapa inasema serikali kufufua kiwanda cha Safi cha anasema waziri Ulega. Na katika habari za michezo ndo hivyo, kuna swala zima, habari kubwa ni zaidi ni habari ambayo ipo imeandikwa, wanasema kutokuunganishwa kwa chumba cha kuvalia nguo cha Barcelona. Bila shaka usajili wa anazungumzia wa Neymar kushindwa kwenda kule Barcelona kisalia PSG wakati wa kipindi kirefu cha usajili kuhitimishwa, lakini Neymar akashindwa kuelekea katika klabu yake ya zamani ya Barcelona kuungana na Messi na Suarez. Gazeti la Nipashe, Magufuli awasamehe Makamba na Ngeleja, ndio ukurasa wa kwanza. Na ubaguzi Afrika Kusini washutumiwa kila kona, bunge serikali watoa tamko zito, raia wao nchini wahakikishiwa usalama, ndo habari kubwa. Na habari picha ni kama ile ambayo tumeona katika gazeti la The Echo, Rais Dr. John Pombe Magufuli akisalimiana na mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga mara baada ya kuhitimishwa kwa mkutano huo wa kati ya wadau wa sekta ya ujenzi. Na katika habari za michezo, kabla sijaliweka chini, picha hapa inamuonesha Mbwana Samatta na Simon Msuva wakiwa wamekumbatiana bila shaka baada ya kusawazisha goli ambalo lilifanya matokeo kuwa sare ya goli 1-1 kati ya Tanzania na Msumbiji na Tanzania na Burundi kumradhi, katika mchezo uliochezwa hapo Bujumbura hapo jana huko Burundi. Stars yashughulikia hatua ya makundi Stars yachungulia hatua ya makundi, mbinu za Ndairagije za kubalika, wagoma kuingia chumba cha kubadilishia, Msuva asawazisha usiku. Lakini pia habari nyingine inasema Zahera asema hesabu Yanga zitatimia. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe. Na juu kabisa Abraham aombwa aichezee Nigeria. Huyu ni Tammy Abraham, mshambuliaji wa klabu ya Chelsea ambaye ana asili ya Nigeria. Nigeria mama mabisha hodi wanamtaka achezee Super Eagles. Tanzania Daima, sauti ya watu wakalia moto, Magufuli awasamehe Ngeleja, January Makamba. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4, na hapa kuna moto. Ukiangalia katika ukurasa wa kwanza unaweza kufikiri wanaungua, lakini ndio hivyo, ni moto, ni ustadi wa picha ama usanifu wa picha ambao umetumika hapa. Urejeo wa Lissu Septemba 7 waota mbawa, ndege yetu hiyo Dar es Salaam ni ukurasa wa 5. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Na nikielekea katika gazeti hili la Tanzania Daima, nikisalia kwa upande wa habari za michezo, tunawasubiri kwa Mkapa, Stars yaibana Burundi, Msuva aitanguliza mguu mmoja mbele. Kibano cha Zahera chaibua mjadala chatua bungeni, lakini pia mambo yazidi kunoga ligi kuu, ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa kwanza linaandika alaizuia ndege ATCL kuilipa serikali, na habari picha inamuonyesha naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro akiwa amepiga picha, lakini pia picha nyingine inaonyesha Dr. Damas Ndumbaro akiongozwa na sheria wengine akiwemo Dr. Ali Possi katika kurejea nyumbani mara baada ya kufanikisha ndege hiyo kurejea hapa nyumbani. JPM awafunda wakandarasi, hiyo ni habari nyingine. Katika habari za michezo, Stars kumaliza kazi taifa, lakini pia Zahera ajitetea, ailaumu bodi ya ligi, na habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga wakipokelewa na mashabiki wao katika jiji la Mwanza. Na kwa leo nadhani tuishie hapa. Hapana, nimalize na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi nikihitimisha na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kwanza, mapambano ya sheria, ndege ya kombolewa. Ndege hiyo ya ATCL Airbus A220 300 ya tua Dar es Salaam saa 2:30 usiku baada ya mahakama kuu ya Gauteng kuiruhusu. Ngeleja Januari wajisalimisha kwa Magufuli.
Na habari picha ni habari ambayo ipo katika kibonzo ama katuni ikionyesha kuna watu wamepiga wanaomba msamaha, lakini pia mtu ambaye wanaomba msamaha, lakini wengine wakichungulia. Ndio kibonzo ambacho kimeandikwa hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Haya, adhabu mavazi ya Zahera utata mtupu, hiyo ni habari nyingine. Stars sasa washindwe wenyewe, ni habari katika gazeti hili la Mwananchi upande wa michezo ambalo linahitimisha siku ya leo. Haya ndio ambayo yamejiri. Magazeti ni mengi sana, inabidi upitie vichwa ambavyo vimeandikwa katika magazeti ili uweze kusoma kwa undani pia habari hizi, lakini kuna magazeti mengi sana hapa sehemu yetu ya ambayo tunafanya kila siku magazeti katika barabara ya New Bagamoyo Road. Na kazi ni kwako sasa kujipatia nakala uweze kusoma kwa undani kabisa. Mimi naitwa Anuari Mkama, endelea kuwatazama TBC Online na kufuatilia matangazo ya TBC Taifa, TBC 2, TBC 1, lakini pia kutazama pia Tanzania Safari Channel. Asante kwa sasa na kwaheri.